Bana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana, wewe ni mjanja sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Baba lao iko hapa bana, au vipi? Imekaa amazing sana bwana. Siku zote unaambiwaga ibilisi pia naye ako na watu zake humu duniani na vitu kaa hizo, lakini pia uwaga ako na wafuasi wake, na uwaga pia ameandaa na vyama kama ambavyo unaona vyama vya kisiasa, vyama vya ushirika, uswaiba na vitu kaa hizo. Basi jua ibilisi na yeye hapa duniani ako na vitu vyake kama hivyo. Sasa nataka leo hii ni kushangaze kidogo kupitia madhabahu ya Yesu chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Huyu ni binti ambaye alikuwa anatumika kwenye chama cha kishirikina. Chama cha kichawi alikuwa anatumikishwa humo, na amefanya kazi, amefanya vitu vingi, na alikuja kuleta majaribio yake pale Ngome ya Yesu Kimara Temboni, lakini aligonga mwamba mara baada tu ya kuingia kwenye mikono ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ilikuwaje? Karibu tazama hii video hapa.
Ongeza makofi mazito kwa Yesu.
Unaitwa nani?
Adija.
Unaitwa?
Adija.
Adija.
Be.
Una miaka mingapi?
22.
Miaka 22.
Ndio.
Adija.
Be.
Kuna moto mwingine ukiuchezea utakuteketeza mwenyewe. Adija, umeolewa?
Hapana.
Unaishi na nani?
Mama.
Mama yako yuko wapi?
Yupo Singida.
Eh?
Yupo Singida.
Yuko?
Yuko Singida.
Anaishi Singida.
Eh.
Adija.
Be.
Nataka nikusaidie.
Sawa.
Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari.
Wewe ni malkia, mtu mzito.
Ndio.
Nani amekuingiza kwenye hizi kazi?
Babangu.
Amekuingiza toka lini?
Toka mwaka jana.
Wewe ni malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Dunia.
Dunia nzima.
Ndio.
Huyu aliyekuingiza ni babako mzazi au ni baba?
Baba wa kambo.
Baba wa kambo.
Ndio.
Unafanya maafa makubwa sana Adija.
Ndio.
Umetumwa kufanya nini?
Kuua watu.
Kuua watu.
Ndio.
Hapa kanisani umekuja kufanya nini?
Kuchukua watu.
Kuchukua watu wako.
Ndio.
Kuna watu wako wamekuja humu ndani.
Ndio.
Adija, kuna jeshi umekuja nalo umeliacha njiani.
Ndio.
Umetangulia wewe humu.
Ndio.
Naona ndo unajaribu kuwaita waje.
Ndio.
Unaona wanaweza kukatisha kwenye hili anga? Adija.
Be.
Wanaweza kukatisha kwenye hili anga?
Hapana.
Usijaribu tena, wakati mwingine unaweza ukafia ndani ya kanisa. Unajishughulisha na kazi gani?
Hapo sijishughulishi na kitu.
Na chochote?
Ndio.
Wewe una uwezo wa kujigeuza kuwa chochote?
Ndio.
Unageuka kuwa nini na nini?
Nyoka.
Nyoka? Ehe.
Mtu.
Eh?
Mwanaume.
Eh?
Mwanaume.
Unakuwa mwanaume, unalala na wanawake.
Ndio.
Ukishakuwa mwanaume unawasambazia roho gani?
Za mauti.
Mauti.
Ndio.
Na unachukua vizazi vya akina mama.
Ndio.
Sasa wewe umeng'ang'ana, hebu mlete hapa. Wewe unakaa kanisani, unaweza kufikiri unakaa na watu.
Yes.
Kumbe hujakaa na binadamu hapo mahali ulipokaa.
Yes.
Huyu ni kiumbe cha ajabu sana.
Yes.
Naona na pete moja inang'aa.
Yes.
Na amekuja na jeshi kubwa.
Yes.
Kwa hiyo ametangulia alafu analivuta lisogee karibu na kanisa.
Yes. Tayari. Yes.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Mwangalie jirani, muulize mtu au na wewe umo.
Mtu au na wewe umo.